Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Ni kitabu cha Mwanzo sura 26 kuanzia mstari wa 12. 1, 2, 3 anasemaje? Mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, na vuno mara 100 zaidi, Bwana akambariki. Hebu tusome tena kwa sauti ya ushindi. Kuna watu huwa hawasomi katika jina la Yesu. Soma 1, 2, 3. Sasa hapo kwenye mwaka huo Isaka, weka jina lako, alafu tunaenda kusoma kwa sauti ya ushindi. Hapo hata ambao hawasomagi watasoma hapa. Tunaenda kusoma kwa sauti ya ushindi tena. 1, 2, 3. Mwaka huo Fredi akapanda mbegu katika ile nchi, mavuno mara 100 zaidi, Bwana akambariki. Mstari unaofuata anasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu. Tafsiri nyingine nasema wakamuonea wivu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza udongo. Anasema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Huyu ni Abimeleki mfalme wa nchi, anamwambia mtu mmoja, baba wa familia. Mfalme wa nchi anaongea kwa niaba ya nchi, anaongea na baba mmoja wa familia. Anasema akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Tafsiri zingine natumia neno nasema wewe ni mkuu kuliko sisi, umetajirika kuliko sisi, umefanikiwa kuliko sisi. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Anasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita kwa majina kufuata na majina alivyoviita babaye. Anasema mstari wa 19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Aha, wachimbaji wa Gerari wakagombana na wachimbaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Anasema mstari, wakakichimba kisima kingine wakakigombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Anasema 1, 2, 3, 22, soma wote kwa sauti kuu kama maji. Aha. Ehe, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. 1, 2, 3, soma tena kwa sauti kuu. Akaondoka kuanzia hapo. 1, 2, 3, kama maji mengi. Aha. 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 Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Mpe Yesu makofi kama unaamini katika jina la Yesu, na unaweza ukakaa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Ninaenda kukufundisha, sijui kama nitafundisha ama nitahubiri, ila nitafanya chochote kati ya hivyo viwili. Naenda kufundisha ujumbe unaitwa Rehoboth. Bwana ametufanyia nafasi ama kufanyiwa nafasi. Ndicho kitu ambacho natamani kukifundisha asubuhi ya leo. Tunafahamu ya kwamba neno hili ndilo neno ambalo Mungu amelitamka kama sehemu ya unabii kwenye maisha yetu.
Tunapoongea kwa habari ya mwaka, mwelekeo wetu wa mwaka 2025, mwaka huu wa Bwana, neno ambalo sisi kama kanisa tunalisimamia na sisi kama watoto wa Sayuni tunalisimamia. Mungu ametuambia huu ni mwaka wetu wa kufanyiwa nafasi na kuzidi sana katika nchi. Kwa tunaongea kwa habari ya Rehoboth, na hii ndio sababu ambayo natamani ujue kile kitu ambacho tunakisema. Kwa nini tunaposema Rehoboth, hata wale ambao wamesikia tunasema Rehoboth, Rehoboth maana yake ni kufanyiwa nafasi na Mungu, na kama matokeo ya kufanyiwa nafasi unazidi katika nchi. Ni vizuri ukaelewa jambo la kwanza ambalo litakusaidia. Moja kati ya kitu ambacho nataka ukishike leo, mara zote Mungu anapotamka neno la kinabii la kutembea nalo kwenye mwaka ni zaidi ya fasheni. Maana sasa imeshakuwa fasheni, hata ambao walikuwa hawaamini katika maneno ya kinabii inabidi sasa na wenyewe waseme, kwa sababu imeshakuwa kama fasheni ya kwamba hili ndio neno letu la mwaka. Lakini natamani nikwambie, hatutamki maneno ya mwaka ili watu washangilie. Hatutamki maneno ya mwaka ili kuwa na theme nzuri ya kupendezesha, lakini ni neno la mwaka tunapotamka ni maelekezo ya kimungu juu ya watu wake. Maana yake Mungu anaposema neno fulani amekuwa anakusudia mwelekeo fulani juu ya watu. Kwa hiyo lile neno linafanyika kama maelekezo fulani ya kimungu. Na ndio maana ukisoma nafikiri kwenye kitabu cha Petro somewhere pale anaandika, anasema, na kwa kuwa sisi tunalo neno lile la kinabii, tukiliangalia tuwafanya vyema mpaka ile star itakapopambazuka mioyoni mwetu. Ukilipata nitafurahi. Anaongelea kwa habari ya neno la kinabii, anasema na kwa kuwa sisi tunalo neno lile la kinabii, tukilitazama twafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. Anasema kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19, nashukuru sana. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa iangazayo mahali penye giza. Neno nililokuwa nalitafuta ni hili. Tunapoliangalia neno la kinabii, kumbe linakuwa ni taa inayoangaza kwenye giza. Maana yake ndio sababu kwa nini Mungu anasema. Kwa hiyo haijalishi mwaka utakuwa na mambo gani hapo katikati, lakini sisi hatutaangalia yale mambo, tutaliangalia lile neno kama ambalo limekuja kama taa kwenye maisha yetu. Na ninaomba katika jina la Yesu, haijalishi kwenye mwaka huu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu utakutana na nini, macho yako yataangalia lile neno la kinabii. Nasi kwa kuwa tunalo lile neno la kinabii lililo imara zaidi. Kwa hiyo kumbe sio tu neno la kinabii, ila neno la kinabii linapokuja linakuja na uimara ndani yake. Anasema mkiliangalia kama taa iangazayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Maana yake nini? Maana yake kumbe kitu ambacho inatuonyesha kitu kingine hapa, ili neno la kinabii linapokuja tunatakiwa tuliangalie. Anasema mkiliangalia kama taa. Maana yake nini? Naposema neno kuangalia ni kuwa na mkazo, kujua kwa umakini, kujua kwamba neno hili sio neno tu la kawaida, kujua kwamba hichi kitu ambacho Mungu amekisema hakijaja kutuburudisha, lakini kimekuja kutuvusha na kutupeleka upande wa pili katika jina la Yesu. Ninatamka juu yako kwa jina la Yesu ya kwamba neno hili halitakuwa tu chorus ya kiitikio. Neno hili katika jina la Yesu kwenye maisha yako litakuwa ni sehemu ya kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwako katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Njoo niangalizie monita ya pili haifanyi kazi. Kuna kitu ambacho kitakusaidia sana ukielewa. Kwa hiyo nimetamani uelewe kwamba kwa nini tunafanya jambo hili. Kwa nini sisi kama watoto wa Mungu tunakiri neno la kinabii kwenye maisha yetu. Moja, kwa sababu hilo neno linakuwa limebeba mwelekeo wa Mungu kwenye maisha yetu kwa wakati huo. Kwa hiyo kila aliyelipokea hilo neno amepokea taa ya maisha yake katika jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Sasa ukirudi kwenye hayo maandiko ambayo nimeyasoma, kitabu hicho cha Mwanzo sura ile ya 26, ukienda ukaanza kutafuta kutokea pale mstari wa 12 tuliposoma, utaona tu imeanza kutuonyesha ya kwamba Isaka akapanda. Biblia inasema mwaka huu Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Now, ukisoma neno hili utagundua ni kama linaanza na wema fulani, linaanza na kitu fulani chema, na Kwa haraka unaweza ukadhani labda yale mavuno yalipatikana kwa sababu kulikuwa kuna hali fulani ama kulikuwa kuna namna fulani nzuri. Hapana. Lakini ukisoma vizuri kuanzia mistari ya juu utakuja kugundua matter of fact, Isaka aliyapata mavuno haya wakati dunia ikiwa kwenye wakati mgumu kuliko wakati mwingine wowote. Na ndio ukienda mstari wa kwanza utaona kuna kitu anakiandika kitabu hicho cha Mwanzo, anasema ikawa njaa katika nchi hiyo. Alafu anatamka mbali na ile njaa ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Sio kama unanielewa, iliyokuwa siku za Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe wakati kwenye mstari wa 12 anatuonyesha mtu amepanda na amepata vitu mara 100, lakini ulikuwa ni wakati wa njaa. Nani ananielewa aseme amen. Ulikuwa ni wakati wa nini? Ulikuwa ni wakati wa njaa. So kuna kitu tunachojifunza hapa inachotuonyesha ya kwamba kumbe ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu haifungwi na mazingira. Ili wewe upate kile ambacho Bwana anataka upate, haijalishi mazingira yamesema kinyume kiasi gani. Mungu akitaka inakuwa kwako katika jina la Yesu. Jambo la msingi, wewe liangalie tu lile neno la kinabii lililoko mbele yako, lile neno, hata kama wengine hawataona hicho unachokiona, lakini kwa sababu wewe una ahadi ya Bwana, ninakuombea kwa jina la Yesu utapata neema ya kupata zaidi hata katikati ya masumbufu kwa jina la mamlaka la Yesu. Kama wewe sema amen. Kwa hiyo ukirudi sasa pale unaona njaa, Biblia inaongea hapo kwa habari ya njaa. Ukirudi sasa mstari wa 12 ndio unaona mstari wa kwanza kuna njaa, mstari wa 12 mwaka huo, mwaka huo, mwaka huo upi? Huo wa njaa. Nani ananielewa aseme amen. Ukikaa serious hivyo sitahubiri vizuri. Fungua sura yako na niambie amen. Utaona na kuhubiria vizuri, utaamini. Niambie tu amen kama unanielewa. Anasema mwaka huo. Ninapenda. Unajua ukisoma haraka ni kama anaposema mwaka huu lazima huo mwaka gani? Huo mwaka wa njaa. Ai. Kwa hiyo kumbe Mungu wetu sisi hafungwi na miaka, hafungwi na misimu. Mungu wetu sisi hafungwi na mazingira. Mungu wetu, mimi sijui huu mwaka una nini, ila ninachojua huu mwaka tunalo neno. Neno la Bwana. Na kwa sababu tunalo neno lile la kinabii, tukiliangalia twafanya vyema sana kama taa inayong'aa. Ninaomba juu ya maisha yako katika jina la Yesu, neno hili Rehoboth litathibitika kwenye maisha yako binafsi. Mungu atakufanyia nafasi kwenye kuhusiana naye. Mungu atakufanyia nafasi kwenye familia yako. Mungu atakufanyia nafasi kwenye ndoa yako. Mungu atakufanyia nafasi kwenye uchumi wako. Kwenye kanisa letu Mungu atatufanyia nafasi. Kama unapokea sema ee Bwana Yesu. Omba sema ee Bwana Yesu, ninalipokea neno hili kama sehemu ya maisha yangu. Now, kuna kitu kingine natamani ukione. Mwaka huo Isaka akapanda. Mwaka upi? Mwaka wa njaa. Isaka akafanyaje? Akapanda mbegu. Alafu anasema katika nchi ile naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Hivi sijui kama mmeelewa hicho kitu. Mtu akipanda anatakiwa apate mara mbili, yaani unavuna ulichopanda. Lakini Mungu akasema hapana, nataka kushow off. Na ndio sababu Mungu anachaguaga mazingira yasiyowezekana, alafu anafanya vitu vinavyowezekana kwa watu wake, ili wale watu wakiwaona waseme kama sio mkono wa Bwana. Kuna mtu mmoja akasema mambo haya huwa hayafanyiki isipokuwa Mungu yuko pamoja na watu hao. Ninakuombea kwenye mwaka huu, kuna vitu tu Mungu atatufanyia na watu watasema vitu vya namna hii havitokei isipokuwa Mungu yuko pamoja na watu hao. I don't care wanakutaka hawakutaki. Sisi hatujaja kupendwa, tumekuja kutimiza kusudi la Bwana, na kusudi la Bwana likisimama kwenye maisha yetu, wanatupenda hawatupendi, watatutaja. Nani ananielewa? Seme amen. Kwa hiyo jambo la kwanza unaona, naye akapata mavuno mara 100. Now hakupata mavuno mara 100 kwa sababu nchi ilikuwa na rutuba. Huu mstari twende taratibu, kwa sababu huu mstari una kodi nyingi ambazo Roho Mtakatifu anazifungua. Hakupata mavuno mara 100 kwa sababu alikuwa ana kilimo cha kisasa. Alipokea mbolea zile za siliko. Kwa wakulima wanaelewa vizuri.
Sio kwamba alihama kutoka kwenye jembe la mkono akaingia kwenye ulimaji wa kisasa, akapata zile mbegu za kuzalisha za kisasa. Unajua matikiti ya mapapai ya miezi mitatu, unayajua? No, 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 no. Kitu cha kukishika kwenye andiko hili, mwaka huo akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara mia zaidi, kwa sababu moja tu, Bwana alimbariki. Tafsiri nyingine nasema kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Angalia mstari wa 13, kuna kitu anakisema. Anasema mstari wa 13, Isaka kama matokeo akawa nini? Tajiri, na mali zake zikafanyaje? Zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri. Kumbe kuna tajiri na tajiri sana. Nani ananielewa aseme amen. Mali zake zikaanza kuongezeka mpaka akawa nini? Tajiri sana. Mungu anakutoa kwenye level uliopo sasa. Mungu anatutoa kwenye level ya kufanikiwa sasa. Kama tumeona mwaka 2024 Mungu akilikuza kanisa hili kwa spidi ya mwanga. Tumeona kwamba tulikuwa haraka, lakini natabiri mwaka huu tutakuwa haraka sana. Kama ni wewe sema amen. Kuna watu wameshuhudia, nimeona Bwana akinijibu, lakini nakwambia mwaka unaokuja Bwana atakujibu sana na itakuwa haraka sana, kwa sababu kwenye mwaka huu Mungu analo kusudi na maisha yetu. Kama unakubali sema amen. Ninampenda Mungu kwa sababu kupitia maandiko haya, ikiwa Bwana alikuwa pamoja naye, kwa hiyo kumbe Bwana anatajirisha watu wake. Na sioni aibu kuutaja utajiri katika jina la Yesu. Maana kuna kakitu kameingia kwenye kanisa. Tena makanisa haya special ambayo sisi tunahubiri injili hii tu ambayo imenyoka Biblia. Kutajiri, neno utajiri tunaona kama ni amna. Utajiri sio dhambi. Kama wewe hutaki, najitabiria mimi Pastor Fred katika jina la Yesu. We baki na hiyo, baki, tutakutana paradiso. Pastor Fred katika jina la Yesu, Bwana atakutajirisha na utatajirika sana. Hapana, mimi nataka, mimi unafikiri mimi nilitaka mpaka sasa hivi tu tumeshamaliza kuchangia ile ya jengo imeisha. Sasa ndio maana nakwambia Mungu akutajirishe. Yesu anarudi haraka, inabidi tujenge makanisa haraka. Mimi sitaki Yesu arudi anikute nimepanga hapa sasa. Hapana, nataka Yesu arudi wakati tayari ile mimba ya watu 10,000 imeshazaliwa. Tumeshawaweka mahali pamoja katika jina la Yesu. Na ndio maana lazima wewe utajirike ili ulete hela madhabahuni hapa ya sadaka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amen. Anasema akaongezeka akawa tajiri, jambo la kwanza, lakini akaongezeka mpaka akawa tajiri sana. Ni nini kilimfanya kuwa tajiri sana? Mstari wa 12 mwishoni, kwa sababu Bwana alimbariki. So unaelewa mpaka sasa ni Mungu ndiye anayetajirisha watu. Ni ulimwengu wa roho ndio ambao unafanya watu. Anasema basi nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowaapia baba zako kama hivi leo. Maana yake kumbe pia utajiri pia wa kimungu hauji hivi mpaka uwe kwenye laini ya agano. Na agano huwa linakuja na responsibility. Mungu anapoachilia lile agano, lile agano huwa linakuja. Yaani kwa nini Mungu akupe hizo fedha? Na hichi kitu pengine ndio nimeshakifundisha sana, ngoja nikwambie kweli. Watu wengi hatupokei kwa sababu hatujui kwa nini tupokee. Yaani wengi tukisikia kutajirika tunawaza mimi ili kule kijijini waone na mimi nina renji, watoto wa shangazi walininyanyasa wakati nakaa kwao, sasa nitakaporudi watajua Mungu sio mjomba wao. Wewe ndio hutatajirika wewe. Utakaa hivyo. Mungu utakuja kugundua Mungu wakati anamtajirisha Isaka alikuwa anataka kushow off. Yaani Mungu alikuwa anataka kuonyesha ya kwamba mko ninyi na yuko mwanangu. Na nitakuonyesha. Unajua kuna mtu anasema, unajua pastor, au usiseme hivyo, Mungu ni wa watu wote. Ni kweli Mungu ni wa watu wote, lakini nishakufundisha kuna dimension wote tunatofautiana. Mungu wa watu wote waga anawapa jua wote, wema na wabaya. Anawapa jua na mvua, wema na nini na wabaya, wachawi na walokole, wote wanakaa kwenye jua moja. Sasa mimi huwezi ukaniweka kwenye kundi la wema na wabaya.
Yaani siwezi nikakaa kwenye kundi hilo la wema na wabaya. Yaani mimi ninachofaidi kutoka kwa Mungu ni kile anachowapa wema na wabaya, jua na mvua. Ai, we hapana. Hapana katika sasa uokovu sasa ndio unatuingiza kwenye agano. Anasema maana neema ya Bwana imefanyaje? Imefunuliwa kwa watu nini? Wote. Alafu sasa waliopokea ile neema iliyofunuliwa, anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Kwa hiyo kumbe tunafanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa damu wala kwa mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Maana yake hapo wale waliompokea wameshatoka kwenye baraka ya jumla ya awapa mvua na jua, wanaingia kwenye baraka ya upekee. Ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kuagizayo kwa bidii, baraka hizi zitakufuata. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kapu lako la unga litabarikiwa, maongeo yako yatabarikiwa, ng'ombe zako zitabarikiwa, mbuzi zako zitabarikiwa, kazi za mikono yako. Maana yake tayari tumeshatoka kwenye anawapa mvua na jua wema na wabaya. Tumeingia kwenye kundi ambalo Mungu anaanza kutembea na individual anapotaka kuionyesha dunia kwenye size za mwisho kwamba ninao wanangu ninaowapenda ambao wamesubscribe kwenye agano. Ngoja nikwambie, ikiwa shetani anafanya juhudi kufanikisha watu wake, je, si zaidi Mungu? Hivi mnajua shetani anafanikisha watu wake? Pasta, hiyo ya wapi? Hiyo ni ya Luka sura ya 4. Ukienda Luka, si mstari wa ngapi? Wakati shetani anamwambia Yesu ya kwamba akampeleka juu ya kinara, akamwonyesha mali na miliki zote, akamwambia hizi zote ni zangu na mimi humpa nimtakaye. Na Yesu hakubisha pale. Katafute kama Yesu amebisha hapa, njoo. Yesu akaanza kusema hapana, hizi ni za baba yangu. No, Yesu hakubisha, alikaa kimya kwa sababu anajua kweli lile lile jamaa linatoaga kwa watu wake. Lakini tofauti ya watu wa Mungu waliokombolewa na damu ya Yesu, Mungu anapowapa anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni ndani yake. Tafsiri nyingine anasema wala haichangamani na majuto ndani yake. Lakini shetani anasema ninampa yote nimtakaye, lakini kwanza anaanza na masharti. Nitakupa hivi vyote mpaka utakaponisujudu. Na ndio maana utaona watu wa dunia, unaweza ukaona wamepata mali, wamepata vitu, lakini hawafurahii zile mali. Wengine ikiwa wamepata kwenye mrengo huo, ninaamini kuna kiwango ambacho Mungu, kuna kiwango tu ambacho kanuni ya bidii inaweza ikamfaidisha mtu. Hicho ninaamini, kufanya kazi kwa bidii na bidii na akili, naamini kuna hicho kiwango. Lakini mwanangu, kuna kiwango hufiki mpaka una agano. Ama we ni wa nuru ama wa giza. Ngoja nikwambie, na hicho ni kiwango kikubwa sana ambacho ndio kanisa kwa muda mrefu. Yaani sisi utajiri tuna udefine kwa mtu kuwa na magari mawili, kuwa na nyumba. Shida ni tumetokea kwenye familia za kimaskini sana. Usiniangalie hayo macho, hayanizuii kukwambia ninachokwambia. Kwa hiyo tunadhani nyumba na gari. Lakini Biblia inasemaje? Nyumba na mali mtu hupewa na baba yake. Labda nirudi da hawa wanielewe. Kwa hiyo hata wewe unapotoa nyumba na mali kwenye siku ya send off ya mtoto wako mweta, usijisifie ukaona wewe umeweza sana. Hapana. Yaani ndio unachotakiwa kufanya. Sasa Biblia inasema mzazi mwenye hekima huache urithi kwa watoto na watoto wa watoto wake. Maana yake kwenye huyo sio mzazi tajiri, huyo ni mzazi mwenye nini? Mwenye hekima. Hatujafika bado kwenye utajiri. Na hiyo ni Biblia imesema hiyo, sio mimi. Kwa hiyo kama hujaacha urithi kwa watoto wako na watoto wake, kuna hekima unapungukiwa. Mimi sio mimi, ni neno la Bwana. Na haya mafundisho ndio magumu, ndio unatakiwa uyasikie. Yaani sisi ndio tunatakiwa tuyasikie ili tutoke kwenye zile hali katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama unanielewa, anasema hey, nyumba na mali mtu hupewa na nani? Na baba yake. Kwa hiyo kumbe hiyo ni lost, yani ni basic need. Makazi. Si mnakumbuka shelter? Food and na kwenye ile shelter ukiangalia vizuri hakuna mahali ambapo wameandika hii shelter utapanga. Ni shelter.
Food and, yani hizo ndo zinaitwa nini? Basic needs. Lakini kwetu sisi ndio tumegeuza hizo basic needs ndio utajiri. Yani mtu akiwa na basic needs, yani ana basic, yani amejenga kanyumba kake pale kamoja pale Kinyambo extension, yuko pale na kwenye kaparking kake pale kuna vigari viwili, ndio anatusumbua, ndio hiyo ni basic needs. Mungu anachokitaka kwako, ukisoma utajiri anasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 anasema nitakubariki nawe ukawe baraka. Utajiri unaanza kuhesabika kwenye kibibilia mahali ambapo mtu anaanza kutoa bila kusikia maumivu. Yani I am blessed enough, I can bless others. Ninaona huko ndiko Mungu anakokupeleka katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Hautakuwa na vya kwako tu, lakini Mungu anakubariki ili ukawe baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu. Kwanza ukawe baraka kwenye ufalme wake. Tumechoka na kuona kuna wenzetu, mtu mmoja anaweza akasimama akajenga nyumba ya ibada, mtu mmoja, tajiri mmoja. Leo sisi makanisa lazima tuchangishane ukoo mzima. Hapana, mimi ninatabiri kwenye madhabahu ya Bwana, katika huduma yangu hii hii, katika umri wangu huu huu ninaoishi, nitashuhudia kwenye macho yangu mtu mmoja akijenga kanisa la mamilioni na kwa mabilioni katika jina. Nitashuhudia kuna mtu Mungu aliyemuinua anasema, mchungaji, nimekuja na sadaka hii, sadaka hilo jengo mnalolitaka lote, upande wote wa kwangu, na huyo mtu akawe wewe katika jina la Yesu, ili tuone kile Bwana anachotaka kukifanya. Na unabii huu hautaenda mbali. Mwaka huu Bwana atazaa hao watu. Nasema mwaka huu Bwana atazaa hao watu, watu ambao watasema fedha zangu ni kwa ajili ya Bwana, umaarufu wangu ni kwa ajili ya Bwana, ushawishi wangu ni kwa ajili ya Bwana, nguvu zangu ni kwa ajili ya Bwana, chochote nilicho nacho ni kwa ajili ya Bwana. Kama ni wewe sema amen. Omba, sema ee Bwana Yesu, nitoe mahali pa kula na kuvaa kwa ajili yangu mwenyewe, nipeleke mahali pa kubariki watu wengine katika jina la Yesu. Yes, kaa chini tafadhali. Na hiyo ndio tofauti kati ya dunia na sisi. Unajua kwa nini? Dunia sasa hivi inatembea kwenye trends ya kutafuta fedha, kuendesha magari mazuri. Magari mazuri sio mabaya, tutaendesha. Ila sisi Mungu hatutajirishi ili tuvimbe. Anatutajirisha akiwa na kusudi la sisi kuwa sehemu ya kushiriki kwenye kupanua ufalme wake, na sio kwa sababu anahitaji. Mungu hahitaji hivyo vyote, ameviumba yeye, ndio vya mali yake, haivitake kwako vya nini? Hahitaji, ila ni opportunity anayompa mwanadamu kwa ajili ya hiyo. Kwa jambo la kwanza sasa tumeangalia, nirudishe pale 26 ule mstari wa 12, tumeangalia akapanda mazao. Biblia inasema akavuna mara 100 zaidi. Alafu anasema kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Mstari wa 13 anasema kitu hichi, Isaki akawa tajiri na mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Rudi 12 paragrafu ya mwisho. Kwa nini alikuwa tajiri sana? Kwa sababu Bwana alimbariki au Bwana alikuwa pamoja naye. Sasa ngoja nikuonyeshe ni dalili gani zinaonyesha huyu mtu yuko pamoja na Bwana au Bwana yuko pamoja na maisha ya mtu. Dalili gani ambazo zinaonyesha ya kwamba huyu mtu yuko pamoja na Bwana ama Bwana yuko pamoja naye? Dalili zinazoonyesha kwamba huyu mtu amebarikiwa na Mungu. Kitu cha kwanza, dalili ya kwanza itakuonyesha huyu mtu amebarikiwa na Mungu ni uwepo wa sauti ama neno la Mungu kwenye maisha yake. My God. Yaani kitu cha kwanza kinachotuonyesha huyu mtu amebarikiwa, hata sio wakati mwingine vitu tunavyoviwaza, lakini uwepo wa sauti ama neno la Bwana lisilokoma kwenye maisha ya mtu. Na eneo hili litakusaidia sana. Sauti ya Mungu ndiyo baraka kuu ambayo mwanadamu yoyote anahitaji kwenye maisha yake. Kwa sababu sauti ya Mungu inapokuja, nimeandika hapa kwa sababu sauti ya Mungu ndio mwongozo unaompa mtu kujua afanye nini, aende wapi, awe na nani, na ndio kitu cha kwanza mwanadamu alikisikia. Mwanzo 1:28 Biblia inasema akawaumba, 27 mwanamke na mwanaume wote aliwaumba. Alafu anasema mstari Mwanzo 1:28 anasema kisha Mungu akafanyaje? Akawabarikia. Na alipowabarikia, ili tujue wamebarikia, alifanyaje? Akawaambia. Maana yake walipata neno, kuna sauti walisikia, kuna neno walipokea, akawaambia zaeni. Kwa hiyo baraka ya kwanza kubwa kwenye maisha yako ni baraka, ili tujue huyu mtu Mungu anatembea naye, neno halikauki kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Sasa neno ama sauti ya Mungu ni kitu gani? Niende haraka. Neno ama sauti ya Mungu ni kitu gani? Jambo moja tu hapo, ni maelekezo ama mwongozo wa kimungu kwenye maisha ya mtu. Na unajua hakuna kitu unahitaji kwenye maisha haya kama maelekezo. Si kama kuna mtu ananielewa? Ni maelekezo ama mwongozo wa kimungu kwenye maisha ya mtu. Angalia kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 105, anaandika pale kwenye hiyo pointi ya kwanza, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Ebu acha kuandika alafu niangalie mimi. Tutafakari. Unajua haya maneno ya Zaburi waga tunayasoma kwa haraka haraka kwa sababu pengine huko tulikotokea ilikuwa inatumika kuwashikisha watu mistari ya Biblia. Kwa hiyo tunadhani aka ni kaneno tu kwa ajili ya. Ni vigumu sana mtu kuhubiri kutokea kwenye Zaburi. Aha, hapo ndio mmenielewa vizuri. Okay. Lakini Biblia inasema hivi, neno lako ni nini? Ni taa ya miguu yangu. Nimekwambia neno linakuja kama mwongozo, alafu na mwanga wa njia zangu. Maana yake ni hatari sana kutembea bila kuwa na neno. Ni hatari sana kuanza mwaka bila kuwa na neno. Maana yake ni nini? Usipokuwa na neno hauna taa, hauna mwanga kwenye njia. Na unapokosa taa ama mwanga kwenye njia, kitu tunachokitarajia kikitokea hatutasema ni muujiza, ni ajali. Yaani ajali kwako haitakuwa tendo la miujiza, itakuwa ni tendo la kila siku. Yaani ajali. Kwa sababu gani? Hauna mwanga. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja, linakuja kuleta mwongozo, linakuja kuwa taa, linakuja kuwa mwanga. Maana yake tukiwa na neno, kuna namna tunatembea, kuna namna tunajibehave, kuna namna tunajibeba, kwa sababu tunajua mimi ninaongozwa na hichi Mungu alichokisema. Siendi kulia wala kushoto, ila ili neno ndiyo mwongozo wa maisha yangu. Na ndiyo sababu utaona kwenye Biblia mara zote watu wote waliokuwa washindi, kuna neno moja walilipokea linafanana: Bwana akasema, Bwana akamwambia, Bwana akasema na Ibrahimu, Bwana akamwambia Isaka, Bwana akamwambia Daudi, Bwana akamwambia Yakobo, Bwana akamwambia Isaya. Na kila aliyesikia kutoka kwa Bwana aliinuka kama mshindi. Na ikiwa Bwana ndiye amesema huu ni mwaka wa Rehobothi, ninaona itaandikwa kwenye historia yako ya kwamba ulipoingia mwaka 2024 25, Bwana akamwambia Pastor Fred, nenda upande huu, naye akaenda akafanikiwa. Bwana akamwambia jitaje jina. Na ndiyo sababu hili neno tunalishika sana, si kwa sababu tunajifurahisha, kwa sababu tunajua hii ndio mwongozo. Pokea hilo neno likakuongoze katika jina la Yesu. Nasema hili neno likakuongoze mwezi wa kwanza kwa jina la Yesu. Mwezi wa pili likawe taa juu yako kwa jina la Yesu. Mwezi wa tatu likawe mwanga. Mwezi wa nne likawe mwanga. Wa tano, wa sita mwanga. Wa saba, wa nane mwanga. Wa tisa, wa 10 mwanga. Wa 11 na wa 12. Hili neno lisikuache. Usijikwae kwa neno hili katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Sema Bwana Yesu. Come on, kuna watu hawasemi. Sema Yesu, ninapokea neno hili katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona, ili tujue Mungu yuko pamoja na mtu, neno huwa halikauki. Na ndio maana mshukuru Mungu unapoenda kwenye madhabahu ambapo kila siku neno linatoka. Maana yake Mungu yuko mahali hapo. Watu wa Mungu, as a pastor lazima ni declare kitu. Isipokuwa Roho Mtakatifu haiwezekani ukahubiri siku zote. Na nyie mnaelewa mimi nahubiri. Mwaka jana tu nimehubiri semina, ukitoa hapa semina 37.
Ukitoa hapa, mara nilizohubiri hapa, naweza nikahubiri kwenye mikoa mitatu ndani ya wiki moja. Yaani nikahubiri Dar es Salaam, nikaenda Mwanza, nikaenda Arusha ndani ya wiki moja. Yaani namaliza leo, wanasema amen, wananipeleka airport, naenda Mwanza, nahubiri, alafu kila mahali unaona neno. No, no, lazima awe ni Roho Mtakatifu, sio mwanadamu. Na lile neno ukitaka kugundua ni neno kutoka kwa Bwana, mtu achapii. Si unaelewa nikisema kuchapia maana yake nini? Kuchapia unajua ni kwani hivi unajua mimi najua nachunga watu wenye akili sana. Yaani nikija sina neno la mbinguni nyewe mtajua. Ukizoea kupikiwa chakula kizuri kikiwa boko unafanyaje? Unajua. Ndio unasema kiongozi hapa. Hapa kiongozi kuna Mungu amsaidie. Sasa ndio maana mahali pote unapoona unaenda unakula, unapoona na ngoja nikwambie, unajua hapa tuko mamia ya watu tumejaa hapa ndani, lakini hili neno ninavyolidigest kila mtu anaondoka na kipande chake. Nikapenda ule ushuhuda wa yule mtu anasema mimi sikumbuki hata somo alilofundisha, ila mimi kuna kitu nilichokuwa nakikumbuka. Kataa kuondoka kwenye ibada bila kitu katika na ndio sababu usisali kwenye makanisa traditionally, including kanisa hili. Ukiona mwanangu hapa hakuna neno lako, sepa na nitakubariki. Nenda mahali ambapo kuna neno lako. Kwa hiyo kisa mimi nimezaliwa, unajua kwenye kanisa hili sio issue ya kuzaliwa, utakufa kibudu wewe. Wewe unang'ang'ania, sikiza niko Pastor mimi no. Mimi hata nisafiri niende wapi, natafuta kanisa ambalo najua nitaenda, nitakula, sitafuti kibao. Hapo sasa wazee wa kutuma clip wako chapu kabisa hapo sasa. Nakwambia kweli sitafuti kibao. Natafuta kwa sababu ngoja nikwambie, I cannot bet with my life. Siwezi nikaweka maisha yangu rehani, sijui nitaenda kula nini. Nafuata tu kibao. Hapana, lazima niwe na uhakika ya kwamba mahali hapo nitakula malisho, na sio tu malisho ya majani mabichi, na ikiwa mabichi ndio Bwana atanilaza. Mimi ninaomba neno lisikauke kwenye madhabahu katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Na mara zote unapokutana na neno usichukulie poa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya yule anayekupa neno, muombe. Ngoja basi nijihubirie mwenyewe, niombe. Sio kama unanielewa. Omba, mwambie Mungu ninaomba. Kwa sababu gani? Sio rahisi, ila ni kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona sasa, ndio tunasema moja kati ya kitu kinaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na ni uwepo wa nini? Wa neno. Unapokuja kwenye ibada alafu unaona kila siku unatoka unasema lile neno pastor ni kama alikuwa anasema na mimi. Unajua maana yake nini? Wewe pia Mungu yuko pamoja na wewe. Hivi unajua Mungu anawapenda watu kiasi kwamba ikitokea hata umesafiri umeenda mahali ukiwa na kiu ya ibada, hata kama pale mahali hakunaga hilo neno, ila ukiwa na kiu kuna neno litatamkwa. Umewahi kugundua hicho kitu? Mara kadhaa mimi inanitokea naenda mahali nimechoka. Kuna wakati nimehubiri nabadilisha tu usafiri, mwili umechoka. Alafu hiyo siku sijui nikisimama nitahubiri nini, ila hiyo siku nipe mic. Kuna vitu waga vinaanza kuflow, najikuta nimesema ibada nzima watu wamenyosha mikono juu, mimi nikitoka watu wananionaga nimeshika tu hivi nalia hivi, wanajua nabubujika, sio nabubujika. Kuna vitu namwambiaga Mungu, Mungu, hii ngoma umenichomoaje? Siku moja Mungu akaniambia, ninawapenda watu wangu, kwa mahali popote wanapokusanya lazima niachilie neno kwa ajili yao. So dalili ya kwanza itakayokuonyesha ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, umebarikiwa, ni uwepo wa neno. Angalia sasa, ndio turudi kwenye kesi ya Isaka, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa sura ya 26 mstari wa pili na watatu. Mwanzo sura ya 26 mstari wa pili na watatu anasema 1 2 3, anasemaje? Soma ubaoni, anasemaje? Ehe.
Hebu rudi mstari wa kwanza, anasema kitu gani? Mstari wa kwanza. Basi njaa kubwa ikawa katika nchi hiyo kuliko ile njaa iliyotangulia iliyotokea wakati wa nani? Wa Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Ufilisti huko nini? Gerari. Mstari unaofuata anasemaje? Bwana akamtokea Isaka akafanyaje? Akamwambia. Kwa hiyo unaona kumbe ile baraka ya Isaka tunayoenda kuisoma kuanzia mstari wa 12, baraka yake ya kwanza ilikuwa ni kwa sababu kuna kitu aliambiwa. Neno lilitangulia. Unajua haya mambo ya kiroho ni utani utani tu hivi, tunakwambia Rehobothi. Alafu mwanangu, ngoma inakuja kuitika kweli. Kiutani utani hivi hivi. Kuna watu wanasema unajua hakuna neno la mwaka. Sasa weka hivyo. Watu wanatoboa kiutani hivi. Sasa ngoja nikupe kodi kwenye ile andiko. Anasema Bwana akamtokea Isaka akamwambia, usiende Misri, bali ukae katika nchi nitakayokuambia. Now, rudi mstari wa kwanza. 1 2 3, soma kwa sauti kuu, anasemaje? Ehe. Unakumbuka wakati wa Ibrahimu, nafikiri kitabu cha Mwanzo sura 21 kule nyuma, kuliwahi kutokea njaa na Ibrahimu akakimbilia wapi? Misri. Okay. So it has to tell you, Misri ndio ilikuwa mahali salama kwa wakati huo kwa kutoa chakula. Kwa hiyo Ibrahimu kama baba anapomzaa Isaka, kama Isaka alikuwa hajazaliwa wakati huo, kama alikuwa amezaliwa manake alienda naye Misri. Ila kama alikuwa hajazaliwa manake Ibrahimu alipokuwa aliwahi kumwambia, mwanangu, tumewahi kukutwa na njaa, na ile njaa ilipotukuta tukakimbilia wapi? Misri. Ndio sababu sasa mstari wa pili kuna kitu anakisema. Anasema mstari wa pili, Bwana akamtokea Isaka akamwambia usiende Misri. Kwa sababu gani? Inawezekana kwenye akili ya Isaka, sio inawezekana, ni kwenye akili ya Isaka alikuwa amesha register mahali pa kukimbilia njaa ikitokea ni Misri. Lakini kumbe ukombozi wake safari hii haupo Misri, upo kwenye neno la Bwana. Na ndio kuna sababu watu wengi tumefanya mambo yale yale, tunatembea na sauti ya Mungu ile ya jana, lakini tusijue Misri kule sio kwenye ukombozi. Misri kutakuwa na ukombozi ikiwa tu Bwana amekwambia uende. Na safari hii Bwana ameamua njaa haitasofiwa Misri, itasofiwa mahali pengine katika jina la Yesu. Wewe usitembee kwa kukariri ya kwamba nilimuona Mungu hivi, nilifanya hivi. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Sitainuka mwenyewe kwenda Misri, nitaenda pale Bwana anapotaka niende. Na hata ikiwa jangwani, ikiwa nitaenda na Bwana, jangwani kutatoa maji katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatutembei kwa trends. Inawezekana watu wote walipopata njaa wakaanza kukimbilia Misri, lakini Mungu ili ajionyeshe akasema, mwanangu, usiende kwa watu wote, nenda njia hii, maana imeandikwa, nitakujulisha njia utakao iendea, huku jicho langu likikutazama, katika jina la Yesu. Mwaka 2025 sio Misri tena, kuna neno jipya, kuna neno jipya, kuna neno jipya la Bwana linalotamka mahali ambapo utaenda kwa wakati huu. Anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mkate unaweza kuwa kibinadamu, lakini neno la Bwana ndiyo mkate wa uzima. Nani ananielewa? Angesema amen. Ninatabiri kwenye maisha yako katika jina la mamlaka la Yesu, mwaka huu hautarudi kule ulikozoea, hautapita njia uliyoizoea, maana Bwana anayo njia. Anasema, tazama mimi Bwana ninafanya jambo jipya. Anayepokea aseme amen.
Ninatabiri juu yako kwa jina la Yesu, hatua zako zitaongozwa na Bwana na baraka ya sauti ya Bwana haitakauka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Safari hii hatutatembea na uzoefu, hatutatembea na uzoefu, tutatembea na neno la Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Akisema niende kulia, nitaenda kulia. Akisema niende kushoto, nitaenda kushoto. Akisema twende mbele, nitaenda mbele. Akisema turudi nyuma, nitarudi nyuma, kwa sababu neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa dakika moja, mpe Yesu makofi na sifa kwa zawadi ya neno. Mpe Yesu makofi ya sifa kwa zawadi ya neno. Ungenielewa, ungempa Yesu makofi vizuri kwa zawadi ya neno. Sio Misri, ni neno. Sio Gibea, ni neno. Sio Tanzania, ni neno. Sio Ulaya, ni neno. Sio Marekani, ni neno. Maana yake neno hata likitaka mimi niende Sudani, nipeni tu Biblia wanangu, alafu mnipe miezi mitatu. Mtaona kitu kitakachotokea, maana ni neno la Bwana. Sherekea neno la Bwana. Kwa hiyo zawadi ya kwanza inayoonyesha mtu yuko pamoja na Bwana ni neno. Ninatabiri katika jina la Yesu kwa neno la Bwana. Mwaka huu neno halitakauka. Kila utakapokuja madhabahuni mwa Bwana, neno litaachiliwa kwa ajili yako. Popote utakapokwenda, neno litaachiliwa kwa ajili yako. Ninaona macho yako yakifunguliwa. Hata ukifungua Biblia hivyo ukisoma, kuna kitu hautawaona Wathesalonike mule ndani, utawaona Watanzania. Utawaona Watanzania walioandikwa kupitia Wathesalonike katika jina la Yesu. Hautawaona Wanaisraeli mule ndani, utaziona ahadi za Bwana na utawaona wana destiny. Nani ananielewa? Sema amen. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ni neno, ni neno la Bwana, na ninaomba neno la Bwana lisikauke. Anasema Bwana akamwambia Isaka, usiende Misri, bali ukae katika nchi nitakayokuambia. Maana yake uponyaji wa Isaka haukuwa mahali kwenye chakula, ulikuwa kwa sababu Mungu alikuwa hataki Isaka akale survive njaa. Asingetii, angeenda Misri, asingekufa na njaa, ila asingekuwa tajiri na tajiri sana. Mungu alikuwa anajua Misri kuna uwezo wa kushibisha njaa yake, ila sio mahali pa appointment pa kutangaza hatima yake. Sharabayadabasika, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu hatufanyi vitu kwa sababu ya njaa. No, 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 no. We are not begging for food. We are pleading for the purpose of God. Kama unakubali niambie amen. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Kaa tafadhali nikufundishe kidogo. Samueli wa kwanza, Mungu akubariki sana wewe unayepokea neno hata kwa kusimama, hiyo ni heshima kwa Mungu katika jina la Yesu. Maana kwa rahisi unasimamaga unasema napokea maelekezo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Now, kukosa kusikia neno ama sauti ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni dalili ya uwepo wa Mungu kuondoka. Na natamani kuonyesha hicho kitu. Yaani uwepo wa Mungu it has nothing na kusisimka. Japokuwa uwepo ukija unaweza ukakusisimua. Lakini mimi nimejifunza sio kila ibada utasisimka. Na kwa sababu kuna wengi mmekariri uwepo wa Mungu ni kusisimka, kwa unatafuta ibada yani ya kusisimka, na kuna wakati hiyo ibada haisisimui, lakini na neno unajisisimua wewe. Na ndio maana watu wanaingiaga ibadani tayari ameshakaa na sura ya kufanyaje, ya kujisisimua. Ametoka kule ni mwanadamu tu wa kawaida, akiingia well that can happen. Lakini neno la Bwana hivi, unajua kwa mfano kama Mungu anapomwambia Isaka, unajua kuna mambo Mungu atasema ni kweli utasisimka, lakini unaambiwa usiende Misri. Unasisimka. So dalili ya kukosekana uwepo wa Mungu sio kukosekana kusisimka, ni mtu kuto kusikia kupata neno na kutoona mafunuo katika neno. Ona, Anasema kijana Samueli alihudumu mbele za Bwana chini ya nani? Katika siku zile ambazo nini? Neno la Mungu lilikuwa adimu. Tafsiri ya SUV, niweke tafsiri ya kwanza uliyokuwa umeniweka. Neno la kwanza lilikuwa adimu. Tafsiri ile SUV nikitaka, yes, tutabadilisha. 1 2 3 anasemaje? Ehe. Kwa hiyo kumbe neno peke yake bila mafunuo, yaani neno hili liwe fresh lazima liambatane na ufunuo. Ndio maana anasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakafanyaje? Yakaandikwa ili kutuonya sisi tulioshikiliwa na nini? Na miisho ya zamani hizi. Manake kila ukisoma neno pale unasema unajua hili ni wana wa Israeli, na wewe kile kitu unachokiona Kiisraeli hakuna ufunuo, ni dalili ya kwamba uwepo wa Mungu hauko pamoja na wewe. Na tunajua ni kwa nini. Ukirudi sura ya inayofuata, ukirudi kwenye sura ya pili kule, usirudi hapo, utaona ni kwa sababu ukuhani ulikuwa hujasimama kwenye nafasi yake, na ndio maana mafunuo. Muombee sana kuhani wako, muombee mtu anayekuchunga, kwa sababu asiposimama kwenye nafasi yake, yani usishangae, God forbid, haitatokea kwangu. Kuna siku unakuja kusoma hivi unaona kama anasoma gazeti kwamba Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae ili kila mwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Alafu kwa hiyo Mungu alitupenda. Sema amen. Alivyotupenda ndivyo akatupenda. Sema amen. Amen. Kwa hiyo katika upendo tunalo nini? Pendo. Sema amen. No, unaelewa hapo uwepo umefanyaje? Umekauka. Kwa sababu uwepo wa neno la Bwana. Anasema na mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa nini? Adimu siku zile. Maana yake pia neno likiwa adimu, hata mafunuo yanakuwa adimu. Kwa there is no revelation without the word of the Lord. Na ndio maana hata ukija na ufunuo, ufunuo tunaupima kwenye nini? Kwenye neno. Kwa sababu kwanza linaanza neno, alafu neno linazaa nini? Ufunuo. Na ndio maana hakuna ufunuo mkubwa kuliko neno la Bwana. Kwa hata leo nilikwambia leo tuna ibada ya kuinua vilivyoinuka. Viinuke, viinuke. Usiseme tutafuta, lazima nikwambie kwenye neno gani nimepata ufunuo huo wa kuviinua vinavyofanyaje, na ndio maana kwenye kila tunachokifanya lazima kitanguliwe na nini? Na neno. Sisi tunapoomba tunaomba kwa nini? Kwa neno. Tukiimba tunaimba nini? Neno. Tukisema shuhuda tunasema nini? Neno. Tukihubiri tunahubiri nini? Neno. Kwa sababu ndani ya neno ndio kuna mafunuo. Ninatangaza kwenye mwaka huu mafunuo ya Roho Mtakatifu, mafunuo yale yale yanayoachiliwa madhabahuni ninaambukiza kwenye maisha yako. Ukisoma Biblia utaanza kuona kuna saa utasema, utasoma na utaona kabisa mbona huyu ni kama Pastor Fred amehubiri. Hapana, hiyo neema iliyo juu yangu ambayo Bwana amenipa kwa neema yake ninaiambukiza kwako kwa jina la Yesu. Utaanza kusoma na kuviona vitu. Hii neema na mimi nilipokea. Yes. Kuna mtu alikuwa akisoma Biblia anasema huyu kwani anasoma Biblia hii ama ni baadaye nikaja kugundua neema inaambukizwa kwa kanuni ya kumheshimu yule mtu, ile neema ikaambukizwa. Nikisoma ni kama kuna version mpya, sio kwa sababu yangu, ila sababu kuna neema. Sasa sio ndio neema hiyo kwenye mwaka huu utajisomea mwenyewe neno la Bwana, lakini kuna vitu naona kwenye status za watu mwaka huu utakuwa na moto wa kupost post tu vitu, maana mafunuo yakija yanakutia moto. Yaani kuna kaufunuo ukipata unasema aka siwezi kukaa nako aka. Lazima nikakaandike pale katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo dalili ya kwanza tunaona ya kwamba uwepo wa Mungu upo ni neno kutokukatika. Lakini tunasema neno linapokatika na mafunuo. Na ukienda kwenye hilo hapa ambapo anasema ya kwamba hapakuwa na mafunuo dhahiri, kwenye Amplified anatumia neno hili, anasema there was no new revelation of divine truth.
Napenda neno new revelation. Maana yake unapokisoma kile kitu, yani mahali ambapo Petro alitembea kwenye maji, lazima wewe utoboe uone wewe unatembea kwenye nini. Yaani mpaka andiko linafunuliwa la Petro kutembea juu ya maji. Acha kufocus kwenye maji. Ukishamalizia kusoma lazima ujue hilo andiko. New revelation, the truth divine, the divine truth from God. Kwa nini umefunua hilo eneo? Na ndio maana kuna wakati unaposikia tu kwenye hali yako ya kwamba Baba anahitaji kitu fulani, alafu unakutana tu na neno, unajikuta tu umeenda kwenye Biblia, umepata mahali wanaonekana ni wajinga, japokuwa hawatapotea hiyo njia. No. Hiyo ndio namna Mungu pia wanatumia kucommunicate na watu kwamba hili neno ndio utakimbia nalo. Na pengine mwaka huu nitakufundisha sana kusikia sauti ya Mungu, ili nipumzike sana kwenye kiti pale kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu mimi wito wangu ni ku raise majitu. Yaani hakuna mtu mimi nayemchunga atakuwa Mkristo wa kawaida. Hata usiposema amen, hiyo haihusiani na imani yako. Hiyo inahusiana na wito wangu mimi na kile Mungu alichoniitia kutoka mbinguni. Yaani hautakuwa wa kawaida kwenye chochote unachokifanya. Yaani hata biashara yako unapoifanya, kuna wakati utaanza kuona mafunuo ya biashara kutokea kwenye neno la Bwana. I am that extreme. Yaani kama watu wanasema Pastor Fred yule yuko too extreme, na ni kweli, hawajakosea. Mlichosikia ni kweli. I am that extreme. Yaani nataka kiasi kwamba ukiingia chuoni kuna namna unaanza kuona mazingira ya neno yana hapa ina apply. Yaani Yesu angesoma hapa angesomaje? Yaani Yesu angekuwa mazingira hapa, hii ngoma angeitibuaje? Yaani mimi kuna vitu, mimi kuna wakati hata nikimwangaliaga mgonjwa huwa nawaza huyu Yesu angemponyaje? Alafu naanza kudownload mafaili ndani. Yesu alimwambia inuka. Jitwike godoro. Naanza kutafsiri kwa nini alimwambia inuka? Kwa nini hakuzunguka kama mimi ninavyozungukaga? Bwana, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Wewe, je, kuna neno usiloliweza? Je, Bwana waweza kumponya mtu huyu? Ikiwa ni mapenzi yako Baba umponye, na ikiwa sio mapenzi yako Baba no. Yani mbona Yesu hakusema hivyo? Unakuja kugundua mamlaka ilikuwa ndani yake. Aha. Mama mmoja katoka Singida, nikiwa niko mahali fulani. Alitoka Nzega, amekuja na binti yake amepigwa upofu. Yaani haoni, macho yake yamepofuka, amekuwa anaishi hivyo. Wametoka Benjamin Mkapa, wamempima mara ya kwanza, amerudi macho hayaoni. Lilianza tu kufunga jicho moja, jicho la pili likafunga, akarudi tena mara ya pili, macho yamepofuka. Akasikia sijui kwa nani, nikiwa ofisini, wakamwambia nenda kamuone, kuna mchungaji anaitwa Pastor Fred. Akaja naye. Yaani wameingia tu mlangoni ile ngoma, Roho Mtakatifu akaniambia, hehehe, anaona huyu. Nikawa tu nawasubiri pale. Wanajieleza, baba, unajua mwanangu, mimi tayari ndani, mimi na hamu. Ai, nani ananielewa? Unajua, nitakuja kufundisha namna kutembea kwenye neema ya uponyaji. Unajua sio kila mgonjwa anatakiwa apone. Kwa hiyo pia hiyo ni ngumu sana. Na ndio maana hata wakati wa Yesu, Yesu alikuwa akimkuta mtu anamuuliza mgonjwa, unataka kuwa mzima? Kuna watu wanataka ugonjwa wao, maana ugonjwa wao ni source of income. Paulo na Sila kilichofanya wapigwe, waliombea mtu ambaye alikuwa hana haja ya kutolewa mapepo, wao wakamtoa. Pale Biblia imeandika kama ushuhuda, lakini kile kipigo kilitokana na Yesu alipokuja walishindwa tu kuchukua kanuni ya Yesu. Yesu anamkuta kipofu anamwambia, je, unataka kuona? Ndio kipofu akasema, kiongozi kweli nataka kuona. Maana Yesu anajua inawezekana huyu hataki kuona. Sasa yule mama mpaka amekuja, nikajua huyu amekuja kupata uponyaji, na nikasikia ndani yangu assurance. Na mmoja kati ya kitu ambacho kitakuonyesha kwamba hii ni assurance ya uponyaji ni sauti ya ndani ya kukupelekea uharaka wa kutenda kile kitendo. Nikawa nasikia wanaongea wanaongea, baadaye nikamwambia mama, nikatamka tu kwa sauti moja, wewe ona katika jina la Yesu. Yule macho yake yakafunguka kwa sauti hiyo moja. Watu wengi mnaofahamu ushuhuda huu. Nikamwambia hizi ngapi? Akasema mbili. Hizi ngapi? Tatu. Nikarudi nyuma, hizi ngapi? Nne. Hii moja.
Neno moja yule mama alilisema, alisema jamani, na ndio waliondoka kama yule aliyeondoka, hawajarudi tena. Ila mimi sina shida nao, pengine watakuwa wanaona hii video, hawakurudi tena. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Hiyo hali inavyoweza. Kuna wakati fulani nimeenda kuhubiri mahali fulani kwenye kambi ya maombi ya Arusha, nafikiri nyinyi mlikuwepo. Wamehubiri wahubiri wengine wote wageni mpaka wametoka Marekani wanahubiri hakuna mvua. Nimesimama mimi ndo mvua inanyesha. Na tumekaa kwenye tenti. Sasa mimi nahubiri, Roho najilalamisha, Roho Mtakatifu sasa. Yaani mimi mvua inanyeshaje kwangu? Unajua aliniambiaje? Si usimamishe.
Sawa.
Niliposikia nakumbuka siku ile nikamwambia watu, nyosha mikono yako juu. Na unajua ukiwa na uhakika hauna haraka. Ninyi mlikuwepo, si ndio? Ninyi mlikuwepo, ninyi mlikuwepo. Nikamwambia watu, nyosha mikono yako juu. Tunataka kusimamisha mvua. Wakaniangalia macho hayo hayo ulioniangalia wewe. Hayo hayo ulioniangalia wewe. Nikasema Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mvua, lakini kila jambo lina majira yake. Sasa hivi mimi nahubiri, kwa hiyo mvua hatuhitaji sasa hivi. Asante kwa ajili ya baraka ya mvua, lakini mvua hii isimame sasa. Mimi nikawa najua imeshatokea. Ila shida nilikuwa nimewashirikisha watu wenye imani haba. Yaani ile ngoma ilibidi mimi nitembee nayo mwenyewe. Sasa niliposema amen, watu wakaacha kusikiliza mahubiri. Wanaisikilizia mvua. Na ngoma ilikuwa inachapa, haina dalili yoyote ya kuacha. Mimi nahubiri naona watu wamekaa tu namna hii. Na unajua hata wale wasiokupenda wasema leo, leo. Huyu anajikuta sana huyu leo. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia hao wamehama kwenye mchezo. Nikamwambia sikilizeni, niwaambieni, acheni mvua, nitazameni mimi. Na Roho Mtakatifu akaniambia hii ngoma hauko pamoja nao, hii uko peke yako. Na nikaamua niombe peke yangu. Nikasema katika jina la Yesu, mvua isimame sasa. Nilivyosema isimame sasa, ni sawa nilikuwa napiga mabiti. Nikasema isimame sasa, kitu wa. Sasa kutokea hapo nilihubiri. Nilihubiri Yesu. Unajua kuna mambo Mungu akikupa ufanye, hata ukiwaambia watu njoo kunywa Levola wanakuja. Nilihubiri. Ile siku nilihubiri Yesu. Nilihubiri Yesu. Yaani nilikuwa nikisema tu kitu imo. Nikisema tu kitu watu wamenyenyekea, wale wazungu watu wamekaa tu namna hii. Hawaelewi hivyo imo. Kwa sababu kulikuwa kuna mafunuo dhahiri. Ninakuombea hiyo neema ya mafunuo dhahiri katika jina la Yesu. Nasema nakuombea neema ya mafunuo dhahiri. Jambo la pili, tunajuaje mtu yuko pamoja na Mungu? Kama unanifurahia niambie amen tafadhali. Ninakuandaa kwa ajili ya mwaka 2025 kwa jina la Yesu. Na ninakuandaa kwa ajili ya maombi ya kesho kwa jina la Yesu. Jambo la pili, tunajuaje Mungu yu pamoja na mtu? Ni rehema za Mungu zisizokoma juu ya mtu. One of the sign ya kwamba huyu mtu, si umeona hapo bado sijataja hata mahali hapo. Ni rehema za Mungu juu ya mtu zisizokoma. Angalia sasa kitu kitakachokusaidia. Angalia kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Mungu ni Mungu ambaye akitaka kuudhihirisha uwepo wake kwenye maisha ya mtu, mmoja kati ya kitu anakifanya huwa anaachilia mkono wake wa rehema juu ya yule mtu. Angalia, anaandika hivi, anasemaje? 1 2 3, anasemaje? Ni huruma za Bwana ya kwamba tufanyaje? Hatuangamii. Tafsiri nyingine ili neno huruma ndio anasema ni kwa rehema za Bwana. Ninapenda ili neno huruma, lakini anasema ni kwa rehema. Anasema ni huruma za Bwana ya kwamba tufanyaje? Hatuangamii. Kwa kuwa nini? Rehema zake hazikomi. Ona mstari unaofuata anasemaje? Ni mpya kila asubuhi na uaminifu wako ni mkuu. Moja kati ya kitu ambacho utagundua unatembea na Bwana ni rehema za Bwana. Ngoja nikwambie, rehema, maana ya rehema ama huruma ni pale mahali ambapo umezingua kabisa na unastahili kiboko, ila bado Mungu anatafuta namna ya kufanya kitu fulani. Hiyo ni dalili kubwa sana. Sasa mimi sikutumi ukaende kuishi maisha ya kuzingua.
Maana pia kikombe waga kinajaa. Kikijaa pia ndio utakuja kugundua huyu mwingi pia wa rehema. Huyu Bwana ni mtu wa vita pia anaitwa. Na Jehova ndilo jina lake. Ambaye anasema washindanao wa Bwana watafanyaje? Watasagwa nini? Tiki tiki. Lakini ngoja nifundishe rehema za Bwana. Unaona, anasema rehema zake ni mpya kila hivi. Unajua tunapoongea kwa habari ya huruma za Bwana, si tu za kutusamehe dhambi, ila Bwana anazo huruma hata za kututoa kwenye matokeo ya ujinga wetu wakati mwingine. Kwani kuonyeshe kitu. Turudi kwa Isaka. Takuwa kuonyesha andiko na kurudisha kwa Isaka. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 7 pale. Twende ukaone kitu ambacho inakuonyesha. Kwa sababu tunatafuta hapa lile andiko la Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ama Bwana alimbariki. Kwa tumekwambia dalili ya kwanza ni neno, dalili ya pili ni huruma. Angalia watu hapo. Isaka sasa ameshaambiwa akimbie, ameenda kwa Wafilisti. Amefika kule, watu wa hapo wakafanyaje? Wakamuuliza habari za mkewe. Nao utakuja kugundua kitu kile kile, njaa iliyotokea kwa Ibrahimu, njaa imetokea kwa nani? Kwa Isaka. Ibrahimu alikimbilia Misri na mkewe, na watu walipomuona mkewe wakamuuliza huyu ni vipi? Na Isaka ameenda na mkewe, walipomuona. So it has to tell, wakina Ibrahimu walikuwa wanajua kuchagua. Hakuna mtu anasema hiyo sio ya kiroho. Wewe ndio sio wa kiroho. Ila bila okay. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za nani? Za mkewe. Akasemaje? Akasema ni dada yangu. Baba yake alisema ni nani? Katika jina la Yesu Kristo, mambo yanayojirudia kwa uovu hayatakuwa sehemu ya familia yako. Vilivyowaangusha wazazi wako visikuangushe wewe katika jina la Yesu. Vilivyowashinda wazazi wako visikushinde wewe katika jina la Yesu. Hebu sema ninakataa kuanguka walipoanguka wazazi wangu. Anasema alisema ni dada yangu, maana aliogopa kusema ya kuwa ni mke wangu. Watu wa nchi wasio wakafanyaje? Wakanifanyaje? Wakamuua kwa ajili ya Rebeka. Soma pale, kwa nini? Soma vizuri, kwa nini? Sasa ulikuwa unanibishia nini pale? Si nimekwambia ulikuwa unajua kuchagua, na Biblia imeandika ilikuwa nini? Mzuri wa uso. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme na Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka akicheza cheza na Rebeka mkewe. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Soma nisaidie. Moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hapa, subiri hapa. Hapa tunaona ujinga wa Isaka. Kwa hiyo chochote hapa ambacho kilikuwa kinatokea hapa sio Mungu amemuingiza. Hapa ni yeye. Ila ona rehema za Mungu. Isaka muoga, anaogopa kufa. Na ndio maana Mungu ilibidi aikatishe hii ngoma hii, kwa sababu inawezekana hii kwenye hao watu baba yake alikuwa muoga. Yeye Isaka akaja kuwa muoga, akazaa mtoto anaitwa Esau, lioga, tena lioga la njaa. Na utakuja kugundua ni alikuwa pia ni muoga wa kufa. Abrahamu aliogopa kufa, asante Roho Mtakatifu. Isaka aliogopa kufa. Esau naye alisema ni ile nifanyaje? Nisife. Manake hii familia ilikuwa imepigwa na roho ya hofu ya kifo hii familia. Yaani hawa wanaima, ila wakisikia neno kifo. Ndio Mungu ikabidi sasa abadilishe equation. Akaona nikienda na Esau, ngoja nichague, kuna kimtu akiogopi kufa. Kinani? Kinaitwa Yakobo. Yakobo akamwambia mwanangu kaa hapa. Na ukitaka kujua Yakobo alikuwa haogopi kufa. Wakati hao wanaogopa kupambana na wanadamu, Yakobo anapambana na malaika. Mpaka malaika anamwambia niachie. Sijui nani namuhubiria ananielewa. Mpaka malaika anamwambia Yakobo niache niende. Alafu mwamba anamwambia naye malaika sikuachi usiponibariki. Ila hao wanaogopa tu kusema huyu ni mke wangu, kisa watapigwa watakufa. Okay. Hiyo tutazungumza wakati mwingine. Anasema kitu gani? Ni dada yangu, anasema ili nisife. Mstari unaofuata, Abimeleki akasema, nini uliotutendea? Labda mtu mmoja wapo angalilala na mke wako bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Mstari wa 11 anasema kitu gani? Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, Amgusaye huyu mtu au mkewe lazima ataua. Unafikiri huyu Abimeleki anamfadhili huyu mtu mgeni wa nchi yao kwa fadhili kubwa namna hii ni kitu gani? Ni huruma za Mungu zimeambatana na Isaka, na ndio sababu hata alipodanganya kusema ni dada yangu, hakuwepo huyo aliyejichanganya, na kukuonyesha ya kwamba walikuwa wanatamani Abimeleki mfalme wao anachungulia, wao wasichungulie. Ukiwa serious sana sasa huwezi kunielewa mwanangu. Haiya ndani sana hii kodi. Nani ananielewa? Maana yake tamaa ilikuwa ndani yao. Kwa mfalme alikuwa anachungulia dirishani kufanya nini? Maana yake walimpa chumba cha kimkakati sasa. Lakini pamoja na hayo yote, kwa hiyo hata ingetokea wale watu kulala na mke wa Isaka, ilikuwa ni ujinga wa Isaka. Lakini angalia rehema ya Mungu. Ai, ikasema Isaka, okay, wewe ni mtu wangu, nina kusudi na wewe kwenye nchi hii, sitaacha uaibike kiasi hichi. Umefanya ujinga, lakini kwa rehema zangu nitakukava. Ninaona rehema za Bwana zikienda na wewe kwenye mwaka huu. Nasema ninaona rehema za Bwana zikidhihirika, huruma za Bwana. Kuna mambo mengine tu tumefanya ni ujinga wetu, tunastahili kabisa kupata tulichokipata, lakini huruma za Bwana zimekataa. Anasema mwimbaji mmoja, mercy said no. Huruma ya Bwana ilisema hapana. Mahali ambapo nilistahili kuuawa, huruma ya Bwana imesema hapana. Mahali ambapo nilistahili kuaibika, huruma ya Bwana imesema hapana. Mahali ambapo nilistahili kupotezwa, huruma ya Bwana imesema hapana. Na ninaomba hiyo huruma iende na wewe kwenye mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Huruma ya Bwana. Kuna mahali kuna makosa mengine tunayafanya bila kujua, na ndio maana maombolezo wanasema ni kwa huruma ya Bwana hatuangamii, maana Bwana angelihesabu maovu yetu hakuna mwanadamu ambaye angesimama. Ninaita huruma ya Bwana, rehema ya Bwana iende pamoja na mtu fulani kwenye maisha haya. Ni kweli umekosea kusoma hiyo kozi, ni kweli umekosea kufanya hiyo kazi, lakini huko huko ni huruma ya Bwana itaenda na wewe, rehema ya Bwana itaenda na wewe, rehema ya Bwana itaenda na wewe, na ikakuepushe na matukio ya hasara, ikakuepushe na matukio ya kupoteza, ikakuepushe na matukio ya kuaibishwa, maana Bwana hamwaibishi ampendaye. Ninaona huruma ya Bwana ikianguka kwenye maisha ya watu kwenye mwaka huu. Rehema ya Bwana iturehemu kanisa hili katika jina la Yesu. Inawezekana kuna mahali hatujafanya kwa viwango vya kimungu kama Mungu alivyotukusudia, lakini ninaomba rehema katikati mahali ambapo Bwana ilibidi afanye ghadhabu, akumbuke rehema. Somebody cry mercy. Kaya dabakasika. Hebu dakika moja mwambie Bwana, have mercy on me. Yule kipofu akamwambia Bwana Yesu, Yesu mfalme wa Daudi, nihurumie, nirehemu. Nirehemu. Inawezekana ulinionya nisiingie kwenye ile biashara, nikaingia na matokeo yake nimepata hasara. Baba, leo sijaja kujitetea, ninachoomba tu ni rehema yako. Ulinionya kwa neno lako nisiingie katika yale mahusiano, nisipige hatua ile, nisifanye kazi ile, na sikulisikiliza neno lako, na leo Bwana ni victim wa matokeo haya. Ninaomba ni rehemu. Kashadabagadaba riko sekebayadaba. Baba, ninatangaza rehema juu ya watu wako, kama ambavyo wewe umefanya juu ya maisha yangu, wewe utafanya juu ya maisha yao, katika jina la mamlaka la Yesu. Na wanaoamini wamerehemewa na Bwana waseme amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kaa kwenye nafasi yako tafadhali. Kwa jambo la pili linatuonyesha, anasema nitamrehemu nimrehemue. Unakumbuka eh? Alimwambia Musa, nitafanyaje? Nitamtukuza nimtukuzaye, na nitamrehemu nimrehemuye. Kwa kuna wakati ukienda mbele za Bwana, don't pray too smart. Don't pray too smart. Baba, unajua mimi, oh, sistahili, oh, kupitia haya, oh, no, no, no. Kuna wakati nenda tu mbele za Bwana, tamka tu neno moja, have mercy on me, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu.
Mungu aliponifundisha hayo maombi ndio huwa yananitoa machozi. Kuna wakati naweza nikapiga magoti nikamwambia Bwana nihurumie. Mimi sistahili hata kuchunga hili kanisa, hawa watu. Sistahili kusimama mahali pa watu. Hata maneno niliyosemewa na watu mengine ni ya ukweli, kwamba siwezi kuwa mchungaji ni kweli, ila nihurumie. Mimi ambaye siwezi, nihurumie. Na kwa kuomba hayo maombi, Mungu ameniinua far mbali na vinywa vya watu walivyosema. Siku utakapoanza kujiona unastahili kuwa ulipo, umepungukiwa uwepo wa Bwana. Maana uwepo wa Bwana unakuja kukuonyesha maneno. Isaya alidhaniaga ni mtakatifu mpaka alipomuona Bwana. Akasema, tazama Bwana, mimi ni mtu wa midomo michafu. Ila yeye Isaya alikuwa anajuaga yeye ni mtakatifu. Alipomuona tu Bwana akasema, mimi ni mtu wa midomo michafu na ninaishi katikati ya watu wa midomo michafu. Lakini kabla alikuwa anaona nao waishi nao ndio watu wa midomo. Yaani unajua uwepo wa Mungu unapokuja kukusogelea zaidi, unazidi kujiona mimi I do not deserve to be even near. Kwa mtu anatembea na vimba, unajua sisi ndio watu ambao hizi kazi na hizi huduma tumeanza muda mrefu, bado hajamjua Mungu. Kwa kadiri unavyoendelea kusogea karibu na Mungu, kuna hali ndani ya moyo wako inabadilika. Kitu cha kwanza unabadilika namna unavyowatreat watu. Yaani namna tunajua mtu amemsogelea Mungu ni namna anavyoanza kudili na matatizo ya watu. Kwa sababu Mungu akikusogelea anafunua weakness zako. Yaani zinafunuka na unaanza kugundua hivi mimi nimehurumiwa hivi, na wewe huruma inapandwa ndani yako. Mungu akufanye ukawe mtu wa huruma katika jina la Yesu. Dalili ya tatu inaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na mtu. Hii kitu nimefundisha sana, inaitwa neema iwezeshayo. Neema iwezeshayo. Yaani moja kati ya kitu najua Mungu yuko pamoja na mtu huyu, kuna neema fulani anapewa ambayo hii neema sasa ndio inamtoa pale. Yaani kwa hiyo kumbe mtu akipata mazao kwenye ulimwengu wa kawaida anapata tu chakula, ulimwengu unaofuata anakuwa tajiri, lakini kwa sababu kuna neema iwezeshayo anakuwa tajiri sana. Na utaelewa kwa nini Isaka alikuwa tajiri sana, kwa sababu alipata mazao siku ya njaa. Kwa hiyo aliuza sana. Usipokuwa na neema iwezeshayo ndio unaweza ukaagiza mti Christmas mwezi wa 9 pale ukafika mwezi wa 4 Pasaka. Okay, utanielewa. Container neema iwezeshayo. Sasa tunapoongea kwa habari ya neema iwezeshayo, huu ni uwezesho wa kimungu. Huu ni uwezesho wa kimungu anaompa mtu kupata matokeo nje ya kawaida ama kupita kawaida. Yaani ni uwezesho wa kimungu. Hii neema iwezeshayo inapokuja, yani moja jumlisha moja inatakiwa kuwa mbili, ila mtu aliyepewa neema iwezeshayo anafanya equation ile moja jumlisha moja alafu sawa sawa mnaona 9. Alafu nyinyi ndio mnaanza kusema kwani lakini kuna kitu hakipo no. Kama kuna watu wame experience neema inayowezesha ni kanisa la Destiny City Church. Na namshukuru Mungu ameniweka darasani. Nimesoma sana kwa habari ya leadership. Mimi masters yangu nimefanya kwenye eneo la uongozi na chuo bora kabisa. Kwa hiyo ninajua miiko yote ya namna ambavyo taasisi haitakiwi kukua na mambo ambayo hutakiwi kufanya kwenye taasisi changa. Lakini namshukuru Mungu shule haikunipumbaza. Ninalijua neno ambalo liko kinyume, liko juu ya kanuni zote za taratibu hata za maprofesa walionifundisha. Na ili neno likisema kanyaga tukue, tulipokanyaga tulikuwa. Kwa sababu gani? Neno linakuja na neema iwezeshayo, ambayo wakati moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, Hiyo 1 jumlisha 1 inaweza kawa 6, inaweza ikawa 9, inaweza kawa 12, inaweza kawa 20, ikiwa kuna neema iwezeshayo. Sasa angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10, wa 9 na wa 10. Hapa ni mahali ambapo Paulo anajitetea jinsi ambavyo Yesu alikuwepo na yeye hakuwepo na jinsi ambavyo yeye astahili. Anasema kwa maana mimi niliye mdogo kuliko mitume wote. Kwa hiyo kwanza, disqualification ya kwanza ni mdogo kuliko mitume wote, lakini ya pili ni nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu nililitesa kanisa la Mungu. Yani hili kanisa nalo lihubiri leo, huyu Mungu naye hubiri leo. Juzi nilimsnitch, nilikuwa nalitesa kanisa lake. Kwa hiyo kama kuna mtu hakutakiwa kuwa mtume ni mimi. Ila mstari wa 10 kibao kinageuka, 1 jumlisha 1 haiwi 2. Anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kuliko mitume. Yaani huyu mwamba amefanya kazi mpaka amejiweka kwenye mzani, anajua kabisa mimi mzigo niliopiga nimepiga kuliko wote. Nyie mnaosema unajua mbele za Mungu wote tuko sawa, mstari wenu huu hapa. Yaani na Paulo ndio maana walikuwa walipendi. Yaani ilikuwa kwenye chepe linasema chepe, alisemi kijiko kidogo. Anasema kuliko mitume wote. Alafu angalia kitu ninachokipenda, anamalizia, lakini haikuwa mimi bali ni ile neema ya Mungu iliyokuwa. Maana yake huu mstari unatuambia hivi, wakina Petro walikuwa wanafanya kazi, lakini majivuno yao makubwa yalikuwa ni kwa sababu wao walimuona Yesu. Kwa unajua sisi si Yesu tulikuwa naye. Yeah. Na tena kama nanilia Petro anasema kama watu wa Mungu mtakumbuka hata siku ile tulipopanda kwenye ule mlima tulipoenda kuomba, kama ilivyoandikwa walitokea watu watatu watakatifu. Alikuwa ni Musa, mwingine nani? Elia, na mwingine nani? Hamjui huyo ambaye hamumjui. Asema na sisi siku ile sasa tulikuwa na Yesu. Wingu tuliloliona wakati ule, watu wa Mungu, ni wingu ambalo hakuna mwanadamu amewahi kuliona. Mnanielewa? Mnajifanya mnielewe? Mnanielewa? Wanasema kwa tulikuwepo siku ile. Kwa hiyo ndio maana anapohubiri hivi, mimi nilimuona Yesu, alafu anatokea mwamba. Picha inaanza. Mwamba hayupo. Yaani kwenye kundi hajahudhuria darasa la Yesu lolote hata moja. Kwenye mkutano wa Yesu wa mikate hayupo. Yesu anamfufua Lazaro hayupo. Anaponya wenye vipofu hayupo. Anakimbia anataka kumfanya mfalme hayupo. Yesu anasulubiwa hayupo. Anakufa hayupo. Anafufuka hayupo. Anawatokea wanafunzi hayupo. Siku ya Roho Mtakatifu hayupo. Muujiza wa kwanza unatokea Matendo ya Mitume sura ya 3 hayupo. Kanisa linaongezeka watu 3,000 hayupo. Watu 5,000 hayupo. Wakaanza kushindwa kuhesabu idadi hayupo. Siku mwamba anatokea siku ya kumuua Stefano. Ndio kwenye sinema huyu hapa jamaa anatokea kwa mara ya kwanza. Yaani siku wanamuua nani? Stefano. Huyu hapa jamaa ndio anatokea. Nabii anasema wakatupa nguo zake katika miguu ya Sauli. Maana yake nini? Walitupa nguo zake. Maana yake yeye alikuwa ndio ana affirm, anathibitisha ile tukio kwamba mlichokifanya ni sawa. Alafu ghafla akiwa anaenda amepewa na barua ya wakuu wa dini. Barua ameandikiwa na muhuri ya kwenda kutesa kanisa la Mungu. Akiwa njiani anakutana na mwamba. Mwamba anamuita mara hii, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Alafu anauliza wewe ni nani? Anasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Alafu tokee tu hapo anapiga upofu, alafu anaambiwa nenda, kuna mtu fulani atakuombea upofu wako utatoka. Anaenda kule anapigwa shule. Hapo wakina Petro anapiga shule. Kwa sababu Paulo anasimulia mahali penye anasema mimi nimefundishwa na Yesu. Anapigwa shule, wakina Petro hawapo, watu wa dini hao waliozaliwa. Mimi nimezaliwa kwenye kanisa hili, mimi ni mzawa, kaa na uzawa wako. Waliozaliwa kwenye dini hawapo. Mwamba anapigwa shule. Alafu siku anakuja kutokea. Anaanza kuambia maana neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kukata. Wakina Petro hawaelewi. Kwanza huyu mwamba mbona hatujawahi kumuona kwenye praise huyu? Kwenye cycle yetu huyu ametoka. Ndio tulivyo. Kuna wengine si mwanangu, hatukuaga kasfeta, hatukuaga UKWATA, nani ananielewa aseme au kuwa TYC. Yani Hapa ndio nasikiaga kuchanga. Mimi sina cheti chochote. Sio cha dini kwamba ulikuwa sijui huyu alikuwa ni we mwenye cheti, Mungu akubariki mwanangu kwa cheti. We mwenye cheti Mungu akubariki. Na kama uko hapo mwanafunzi, tafuta fellowship, abudu, ni mahali pazuri ambapo watakuza kiroho chako. Lakini ninachokwambia kuna watu wa saa ya dharura, wakati wengine hawakuwepo wakati wa huo mstari. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, katika hiyo neema inaenda na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sio kwa habari ya nani alianza, lakini ni kwa habari ya nani amewezeshwa na neema ya Bwana. Mwaka 2025 ninaona neema iwezeshayo ikija juu yako, na nitakapokuwa ninaweka mikono yangu juu yako, nitakuweka wakfu na kuachilia neema kwa jina la Yesu. Haukuwepo ndio, lakini sasa Bwana amekuita. Unainuka unaenda kwa jina la Yesu. Unainuka unaenda kwa jina la Yesu. Sio sisi tunaofanya, bali ni neema ya Bwana pamoja na maisha yetu. Dalili ya tatu itakuonyesha mtu yuko pamoja na Bwana ni neema inayompa matokeo kinyume na mazingira. Ninaona mwaka huu unapata matokeo kinyume na mazingira yako kwa jina la Yesu. Mazingira yamekataa, lakini naona neema ikikubali. Historia yako imekataa, neema inakuruhusu kuingia mahali ambapo historia haijaruhusu wengine waingie. Mazingira na historia yako vimekuwekea mipaka, lakini neema inaondoa mipaka. Neema inaondoa mipaka mbele yako. Nasema neema inaondoa mipaka mbele yako. Neema inaondoa mipaka mbele yako. Unavuka, unaenda. Au ni mwaka wa nafasi. Bwana ametufanyia nafasi, hivyo tunaenda, tunavuka, tunapokea katika jina la Yesu. Tunaenda, tunavuka kwa neema ya Bwana, tunapokea katika jina la Yesu. Kama unakubali sema, ee Yesu, neema yako iwe juu yangu. Piga kelele, sema ee Yesu, neema yako iwe juu yangu. Nimejitahidi kwa uzuri wangu na uzoefu wangu na uwezo wangu, imetosha. Sasa, sasa, neema, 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 neema. Dakika moja lilia hiyo neema ya Bwana. Arakosekebayagabarababasika. By your grace, by your grace, by your grace. Neema yako Bwana. Bwana, neema yako iwe juu yetu. Katika jina la Yesu tumeomba, na watu wa Mungu waseme amen. Hebu sema, Bwana Yesu, napokea kila neema ulionayo kwa ajili yangu kwenye maisha huu na kwenye mwaka huu na kwenye maisha yangu. Ninakiri mimi siwezi kwa uzoefu wangu. Asante kwa uzoefu, asante kwa elimu, asante kwa historia nzuri, asante kwa nafasi, lakini Bwana siviangali hivyo, ninaangalia neema yako katika jina la Yesu. Kaa chini nimalizie sasa maandiko niliyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12, nasema Isaka akapata mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja, nimeshasema hapa. Na huyu mtu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa ana mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na nao Wafilisti wakamuhusudu. Nao moja kati ya kitu cha kukitegemea sana wakati Mungu atakapokubariki ni watu kuinuka kinyume na wewe. Ninadhani mpaka sasa unatakiwa umeshafika tayari, umeshajua ya kwamba kutokupendwa na kufanikiwa vinaenda sambamba. Ndio maana Ijumaa nilikwambia mshike tu jirani yako huu mkono, muombee tu vizuri, mwambie Mungu ampe kifua, kwa sababu nakoona tunakoenda na kile Mungu anachoenda kukilipua, inawezekana tusiwe marafiki sana wa watu wengi. And I am very okay with that. So I did not come here to make some friends. Honestly. Sasa nakufundisha tu hii kanuni itakusaidia sana. Kuna kipindi ni lazima pia ujifunze kuwaelewa watu wasiokuelewa.
Sasa who are you? Yani mi kuna mtu aliyekuniambia hivi kwenye macho, wewe unadhani wewe ni nani? Who are you? Ikabidi nielewe. Kwa sababu kuna vitu Mungu anapoamua kuvifanya, wewe una hakika ni vitu hivyo ambavyo kuna watu wanavililia miaka kwa miaka havitokei. Kwa sababu wakati wa njaa kuna mtu amepanda kipimo, Biblia inasema, alafu sio akavuna kama kawaida watu wanavyovuna. Wakati wa njaa akavuna mara 100 zaidi. Kwa hiyo hawa watu kuto kumuelewa, mimi sina shida, ila nina shida na jambo la pili. Mstari wa 15 anasema kitu gani? Anasema mstari wa 15 anasema, na vile visima vyote walivyokuwa wamevichimba watumwa wa baba yake, watumwa wa baba yake siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamefanyaje? Walikuwa wamevifukia wakavijaza nini? Udongo. Yaani maana yake walikuwa wamefika mahali they want to kill the legacy kutokana na matokeo ya baba yake, na unajua watazidi, lakini wasishindwe kujua ya kwamba mtu aliyebarikiwa legacy yake sio vitu, legacy yake ni uwepo wake na uwepo wa Mungu juu yake. Kwa hiyo utafukia kisima, lakini ikiwa aliyenipa kuchimba kisima hujamfukia, visima viko ndani yangu, visima viko ndani yangu. Kwa hiyo don't worry kwa habari ya nini atasema, unajua pastor, mimi sipendi jina langu lichafuliwe. Matter of fact, chafua as much as you want. Unajua tupo kwenye kipindi cha moto, lazima tuongee tu mambo magumu. Yes, yani we sema chochote, fanya chochote, yule mchungaji, wale watu, yule fulani. No, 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 no. Huwezi ukamlaani aliyebarikiwa. Kuna mtu aliwahi kujaribu, yule mganga akawa anapiga manyanga, akamwambia hawa watu naweka vitu gia haziingii, hawafanyaje? Hawalaaniki. Maana yake baraka na laana haviwezi kukaa kwenye nyumba moja, ni ama kuwe na baraka ama kuwe na laana. Maana yake ikiwa neno limeanza kwa baraka, then hakuna laana inayoweza kukaa juu ya baraka. Umebarikiwa katika jina la mamlaka la Yesu. Mawazo yote yanayokuambia umelaaniwa ninayafuta kwako katika jina la Yesu Kristo. We umelaaniwa, sema unajua umelaaniwa, unakwambia unajua ukoo wenu watu umelaaniwa, hawazaagi, na we umezaliwa na unaamini umezaliwa, umelaaniwa. Ukoo wenu hawazaagi, umelaaniwa, na wewe umefanyaje? Umezaliwa. Sasa mimi nimefanyaje? Kwani hamjawahi kusikia hicho kitu? Wewe umetokaje? Ulishuka kutoka mbinguni? Wewe ni Masihi? Wewe ni neno umefanyika mwili ukaja ukakaa kwetu? Wewe si umezaliwa? Adui kuna wakati anatuibia vitu, alafu anaanza kuweka uoga na wewe unaanza kuona kweli, kweli kwa kweli kwenye ukoo wetu watu huwa hawafanikiwi. Mtu akwambia unajua ukoo wetu, ukoo wenu hiyo miaka huwezi kuvuka. Hata wewe huo mwaka uliovuka, sijui. Unawaambia ni kweli inawezekana ninyi hamkuvuka, ila tu kuonyesha ya kwamba mimi ndio nimekuja kutengeneza era mpya kwenye ukoo huu. Mimi ndo nimekuwa wa kwanza, nimevuka katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Anasema wakavijaza udongo. Mstari unaofuata, twende haraka nimalize. Anasema Abimeleki akamwambia Isaka, shida yangu na Abimeleki iko hii. Akasemaje? Utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Now kwa niende mstari unaofuata. Moja kati ya mambo ambayo Mungu atusaidie kama kanisa ni kuwasherekea watu wenye nguvu. Na moja kati ya kitu ambacho Mungu akusaidie wewe unayenisikiliza hivi sasa, Mungu anapokuconnect na watu wenye nguvu, usiwaone threat. Unajua ukikaa na mwenye nguvu na ukatambua neema alionayo, ile nguvu inaambukizwa juu yako. Wale walio hivi, nafikiri zile pale ofisini mwangu zile picha umeziona. Mimi natambua wale watu wana nguvu na nikatambua nguvu walionayo, na ile nguvu imeanza kuniathiri. Yaani usishangae kuja kuona mimi na neema ya maongozi kama ya mzee mtoka mbali, because I hana the grace and power. Mi baba yangu aliyeniwekea mikono katika imani, my spiritual father, he is very powerful yet very humble. Kwa ile nguvu nimeshawaambia, mimi na mikono mingi, mimi na mikono ya matokeo, na mikono ya unyenyekevu, na mikono ya vita. Kwa hiyo inategemea unakujaje. Amen. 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 Ya kabisa. Yaani wale wazee nenda kawaangalie vizuri pale. Kuna mkono wa leadership pale nimewekewa. Kuna mkono wa neema ya kuzalisha matokeo. Kuna mkono wa neema ya kimaongozi. Kuna mkono wa imani. Kuna mkono wa kuchunga rika zote. Mungu amenipa hiyo neema. Naweza nikaongea, nikienda nikaongea na wazee nakuwa kama mzee, nikiongea na vijana nakuwa kama vijana. Huo mkono nimepewa kuandika, alafu kuna mkono nao wa vita pale. Yote nimepewa. Na huu mkono wa vita sasa, mtu wa kwanza aliyeniwekea ni baba yangu mzazi, kama mjui. Yule mzee aliweka mkono, nikawa jua huu mkono wa chuma umekaa juu. Najua nimekuchanganya, lakini nachokufundisha ni hichi: neema unayoiheshimu ndio inayokuathiri. Sawa. Sasa Abimeleki anafanya kosa ambalo Lutu hakuwahi kulifanya hilo kosa. Wakati Bwana anamwambia Ibrahimu toka uende, Biblia inasema Lutu naye akatoka pamoja naye. Lutu alikuwa hana ahadi yoyote ya Bwana, ila akatoka na Ibrahimu. Sura inayofuata walipotoka, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa ng'ombe, wa mifugo, wa mali na dhahabu, na Lutu naye alikuwa ni tajiri wa... Utajiri wa Lutu unatokea, maana hakuna mahali Mungu anamtaja Lutu, ila Lutu alipogundua huyu mwamba ana nguvu akasema ulipo nipo. Nachokufundisha mwaka huu kuna Mungu atakuletea watu. Jifunze kuambatana. Jifunze kuambatana. Jifunze kuambatana. Jifunze kuambatana, acha kukaza. Kuna watu wamekuzidi, unajua kabisa huyu ana neema ya nguvu. Usimwambie toka kwetu una nguvu kuliko sisi, mwambie kaa kwetu katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nguvu zile, ngoja nikwambie, na ndio sababu Mungu akupe kujua hata madhabahu inayotamka mambo na yanatokea, iheshimu. Ni sehemu ya nguvu Mungu amekuunganisha naye. Ni sehemu ya nguvu Mungu amekuunganisha naye. Na ndio maana you will never receive grace from the altar that you do not recognize its power. Hauwezi pokea neema kutokea kwenye madhabahu usiyotambua nguvu iliyobeba. Kwa hiyo Abimeleki alichotakiwa kufanya ni kumwambia Isaka, we una nguvu, kaa. Ndio Labani alienda kumwambia Yakobo, akamwambia nimejua ya kuwa toka umekaa na mimi nimefanikiwa sana, nimegundua Bwana Mungu wa baba yako ndio amenifanikisha. Maana Labani alijua wakati Yakobo hajaja ng'ombe alikuwa anazaa kikawaida, ila alipokuja mapacha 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 mapacha, roho ya wivu ikaingia kwa watoto wake, wakasema huyu ameanza kujitajirisha kwa mali zetu. Wasielewe kuna neema ya Mungu ndio imewatajirisha wao, kwa sababu yule mtu. Kwa nikwambie, kuna watu wana maagano na Mungu, wanapokanyaga Mungu hawaoni wao, anawaona waliowatangulia. Hao watu huwa wana neema. Jifunze kuwa identify hao watu, tembea nao. Unajua mimi sio lazima niwe na kila kitu. Mimi nimemsoma sana Kenneth Hagin kwa habari ya imani, lakini nikawa simuelewi. Baadaye nikaja kugundua Bishop Oyedepo si anamuelewa Kenneth Hagin, mimi sinamuelewa Bishop Oyedepo. Maana yake nini? Hii ni socket imeunganishwa pale, imeconnect, imevuta, imeweka hapa, mimi nachomeka hapa, naleta moto, utawaka hapa. Sinachotaka ni nini? Si imani. Nani ananielewa sema amen? Nani anaelewa sema amen? Nani anaelewa sema amen? Mimi kuna wazee nilikuwa nataka kuona nao kwenye nchi, sijawahi kuonana nao, ila watoto wao nawajua. Nikawapigia simu watoto, nikamwambia mwambie baba yako mimi nataka kumuona, najua yuko busy, hata asiponiona nitakupa wewe ukapeleke sadaka. Ukila mimi tayari mbingu imeshasema.
Ukila mimi najua tayari nimeshaweka socket. Kwa sababu wewe si yule baba yako wewe unamshika mkono kila siku asubuhi unaongea naye. Sasa mimi nimejaribu kumtafuta sijampata na kushika wewe sasa. Yes. Nimetakaga kuonana na mzee wangu Kakobe. Usiniangalie hayo macho, nimesema. Nikaona sijampata, nikatafuta mwanae. Nikamwambia Eze, mimi baba yako ninamtambua kama ndio mtu ambaye wa kwanza kuanza kuchunga kanisa marefu kwenye nchi. Ndio mtu wa kwanza kuingia kwenye huduma ya redio. Ndio mtu wa kwanza kuingia kwenye huduma ya TV. Hata zile ambazo tunaziona kwa Moses Kulola zile aliyekuwa na zile kodi ni Bishop Zachary Kakobe. Kwa nini unafikiri mimi kwa nini kwenye TV sasa? Neema, unateleza na nini? Na neema. We nichukulie tu kikawaida mwanangu, mimi na neema. Ayewe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwenye biashara kuna watu wanajua hili jamaa lina neema kuliko. Unajua hata kwenye career kuna mtu pale ofisini. Inawezekana kweli ni kichwa kichomi, lakini unajua huyu mtu ana kodi, mimi sina. Nenda kajiambatanishe pale, kaa vizuri, peleka zawadi, msalimie. Acha kukunja. Mi wazee wote waliokujaga hapa nawazungusha, ila strategic. Nikiwazungusha nawazungusha kwanza ofisini huko pembeni. Yaani sehemu ya mwisho nakujaga kuwazungushia hapa madhabahuni. Naambia hapa ndio madhabahu yetu. Wakati naendelea kuongea hivyo atajikuta nimeshapiga magoti, nimeweka na sadaka yangu chini, ataanza tu kutamka. Ataanza tu kutamka. Ataanza tu kutamka. Na ngoja nikwambie matamko. Mimi baba yangu Dr. Huruma Nkonde aliniambia, mwanangu, aliniambia we mtoto utafanikiwa kuliko nilivyofanikiwa. Huu ni mwaka wangu wa kwanza. Na nikiongeaga hivyo yani hapo yes. Huu ni mwaka wangu wa kwanza. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda kwenye conference fulani Iringa ya vijana huko. Akawa amealikwa mzee mtoka mbali kama ndio mgeni rasmi. Alikuja alafu akawa anataka kutoa mfano wa kitu fulani. Sema mwenye 10,000 anipe hapo. Nikakimbia nikatoa ile hela. Kaenda nikampa ile 10,000. Akaitumia mfano. Alafu alivyotumia kama mfano, wakati anairudisha akaniambia njoo ichukue. Nilipoenda kuichukua nikasema mzee, sikumbuki lini ameniwekea mkono. Nikapiga magoti, sio hata kama nakumbuka, nikapiga magoti. Akaniambia ubarikiwe, akaniongezea na akanitwika mkono, ubarikiwe. Alafu mimi watu walikuwa wananiona kama mbona kama anajifanya? Yaani haikuwa inatakiwa iwe hivyo. Kumbe mimi nishachukua kitu pale. Unajua neno la mtu mwenye mafuta hawezi akaweka mkono akiwa madhabahuni kwenye influence ya upako. Siku nyingine akawa anahubiri pale CBC, akawa anasema kwa habari ya Yakobo alivyomng'ang'ania malaika, akasema usiniache. Akasema nataka mtu aonyeshe mfano, mtu wa kunishika. Nilikimbia, nilienda nilishika ule mguu. Akawa anazunguka hivi, mimi natambaa nao. Yeye anadhani anafundisha, mimi napokea. Haya maisha ni mkakati wanangu. Haya maisha ni mkakati. We mzembe sana. Yo pastor, mambo mengine sio ya kujisogeza. Haya baki. Baki hapo. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Tunaweza tukawa kwenye upako huu, mtu akapokea na upako huu, mtu asipokee. Nini? Kung'ang'ania. Li Yakobo linasema sikuachi usipo niue, kama unataka kuniue, usiponibariki. Maana yake kitu gani? Abimeleki hakutakiwa kumfukuza. Ona mstari unaofuata. Sasa niende nimalizie, niende kwenye moyo wangu. Anasema basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika Gerari akakaa huko. Leo ni Jumapili ya mwanzo wa mwaka, kwa hiyo nivumilie kidogo, si ni sawa eh? Anasema basi Isaka, anasema Isaka akarudi kuvichimbua vile visima vya maji. Nao hapa ndio Rehoboth ya mwaka wetu ilipo hapa. Vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim baba yake. Nao haikuwa mbaya kwa Isaka kurudi kuchimbua visima vya maji, ila Isaka asingekuwa ana legacy yake binafsi na Mungu.
Now, nishike vizuri. Anasema siku za maana wale Wafilisti walikuwa wamefanyaje? Wamevifukia baada ya kufa kwake nani? Ibrahim. Maana Ibrahimu alipokufa wakataka kufukia na legacy yake. Anasema naye akavita majina kufuata na alivyoviita baba yake. Ona mstari unaofuata, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde. Maji walifanyaje? Walipata, lakini wakapata maji yanayobubujika. Ninasema wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakasema maji haya ni ya kwetu. Ndipo Isaka akakiita jina la nini kile kisima? Eseki, kwa sababu wamegombana naye. Ona mstari unaofuata, wakachimba kisima kingine wakagombania hicho tena. Isaka akakiita Sitna. Angalia alichokifanya hapa, 1 2 3, anasemaje? Akaondoka huko. Maana yake nini? Alikuwa amekaa mahali palipo banana. Sometimes Mungu anaweza akataka kufanya vitu kwenye maisha yako, lakini ukiwa mahali ambapo haparuhusu Mungu kufanya utendaji wake, namna nyingine huwa ni kutoka kwa miguu yako kwa amani, ondoka. Nakumbuka ameondoka, ameacha legacy ya baba yake, visima ambavyo tayari ana uhakika vina maji, na anaenda mahali ambako hajui. Maana yake huyu mtu alikuwa ana imani ndani yake, si visima, ni Mungu wa kisima. Katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, mwaka huu kwa neema ya Bwana, ikiwa utatakiwa kutoka, utatoka, na hautatoka kwa machozi, kwa sababu Biblia inasema hakuondoka kwa machozi na hakuondoka huku ananung'unikia vile vya nyuma. The best way wakati mwingine hata kuondoka pia, usitoke huku na laumu visima vyetu. No, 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 no. Toka ukiwa na moyo ulio safi, maana kuna huo moyo wako unahitajika mbele katika jina la Yesu. Unaondolewa kwenye eneo lolote lenye ugomvi katika jina la mamlaka la Yesu, kwenye eneo lenye kuna huu mwaka kuna kitu Mungu atakifanya. Karakoda shada karikabayata shatakabayada. And it will be for good. Taondoka tu katimize. Shita kariko katada kasi riko seko katapa yada gasete kesheko katabaka rikatakasika osetoka yadaka shatapokopa yataba yakadama. Anasema simama tu pale, akaondoka akachimba kisima kingine. And the good news, hakwenda this time kufukua. Biblia isema hakufukua. Kumbuka vile visima viwili alifukua, lakini kumbe Mungu alikuwa anayo neema kubwa zaidi yake ya kwamba wewe sio wa kufukua vilivyoachwa na wengine. You are not for leftovers. Wewe ni divai mpya. Inatakiwa ikae ndani ya kiriba kipya. Ni kweli vile visima vya baba yako alikurithisha ni haki yako, lakini wakati huu hauendi kwenye vile vilivyofukiwa. Bwana atakupa mkono na uwezo wa kuchimba visima vyako. Sasa ninatamka kwenye madhabahu katika jina la Yesu, mwaka huu ninaona Bwana akikupa kuanzisha mambo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninasema kwa andiko hili, ninatamka neema ya kuanzisha juu yako kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mikono juu, pokea kwa kusema amen. Come on somebody. Riko sikapaya. Katika jina la Yesu. Umejaribu kufanya kufufua vilivyokufa, vimeshindikana. Umejaribu kuchimbua, vimegombaniwa. Lakini katika jina la Yesu na katika uwepo wa Bwana ninakutangazia hivi sasa, pokea neema ya kuanzisha mambo mapya kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuanzisha mambo mapya kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuanzisha mambo mapya kwa jina la Yesu. Ni kweli ulitaka kuweka legacy kwa ajili ya baba yako na ndugu zako na watu wako, ulitaka ufanye ili kuweka alama ya kumbukumbu, lakini Mungu anasema msiangalie, msiyakumbuke mambo yaliyopita, kwa sababu mimi Bwana ninafanya jambo jipya. Ninatangaza kwenye mwaka huu Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, na kuna kisima utakichimba, na hicho kisima hakitagombaniwa. Utakiita jina lake Rehobothi, kwa sababu sasa Bwana atakuwa amekufanyia nafasi na wewe utazidi katika nchi. Ninatabiri katika jina la Yesu, Kwenye kanisa letu tutachimba kisima chetu wenyewe, hatutakuwa na ugomvi na mtu yoyote. Kwenye ndoa yako, kwenye watoto wako, kwenye familia yako, Bwana anaenda kukupa mahali pa nafasi. Kushoto nafasi, kulia nafasi, mbele nafasi, nyuma nafasi. Hautagombana tena na mtu yoyote, kwa sababu Bwana wa nafasi ametaka kujithibitisha kama Mungu wako pia ndio alikuwa ni Mungu wa baba yako, na sio kwa ugomvi. Aliyekuwa Mungu wa Ibrahimu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Ikiwa Isaka pia ni Mungu wake, kwa nini achimbue visima? Kwa nini asichimbe vya kwake? Mwaka huu ninaachilia upako wa kuanzisha mambo mapya, wa kuanzisha vitu vipya, wa kuanzisha vitu vipya katika jina la Yesu, wa kuanzisha vitu vipya katika jina la Yesu, wa kuanzisha vitu vipya. Nyosha mikono, sema ee Yesu. Piga kelele, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu. Mwaka huu napokea neema ya kuanza vitu vipya kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Sitagombania visima vya baba yangu, sitagombania visima vilivyochimbwa. Ninaenda kuchimba cha kwangu mwenyewe. Yesu, Yesu, Yesu. Omba maombi hayo. Ripokopayaka rakataparaka yakatakatata rekotekepaka rakoseketema rakatapapayaka yekosekete baba rekoseke baba yaka rikosikabayaka yakatabobosheke yendoboboshika baba yaka rekoseke payaka. Ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.